Tuweze kuwa na afya njema ili Mwenyezi Mungu akitupa wepesi msimu utakaoanza tena tuweze kupambana, tuweze kufikia malengo kwenye kila kikombe ambacho viongozi wetu watatupa plani zao kwamba nini kinatakiwa kifanyike.
Mohamed Hussein, kumekuwa na ushindani kiasi gani msimu huu ukilinganisha na misimu mingine ambayo umekuwepo kwenye ligi ya Tanzania Bara?
Msimu ulikuwa mgumu sana. Kama unavyoona, wapinzani walikuwa wanatusogelea kwa karibu kuhakikisha kwamba na wao wanafikia malengo, lakini nashukuru kama wachezaji, nawashukuru viongozi wetu, tunashukuru mashabiki wametusapoti kwenye kila mechi. Hatimaye leo tumeweza kutoa ubingwa.
Wakati Bakari Nondo Mwamnyeto alipokabidhiwa kombe alikuita pale akakuachia unyanyue, ilikuwa ni moment kubwa kiasi gani kwa upande wako?
Ni moment kubwa kwangu mimi, lakini ni moment kubwa kwa wananchi. Nafikiri wananchi wamefurahi, lakini mimi pia nimefurahi. Mwaka wangu wa kwanza na nimeweza kuondoka na kikombe.
Hongera.
Asante sana. Lazima ucheze kwa malengo. Kwa hiyo furaha yangu ya kwanza ilikuwa ni malengo yangu ambayo yalinifanya niwepo Yanga, nimeweza kutimiza kwa 100% kwa sababu leo tumeweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi lazima iwe furaha, na namshukuru Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuniheshimisha, ni kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanayanga pamoja na wachezaji wao wana mapenzi ambayo nimeyapokea, na hatimaye kwa pamoja tulipambana kuweza kupigania ili taji na leo tumeweza kulitoa.
Ulishawahi kuwaza endapo usingepata kombe ukiwa Young Africans alafu Simba?